Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wanahabari, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja katika ofisi hizi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza leo tarehe 21 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Tunawashukuru kwa sababu nyinyi mmekuwa nasi kwa muda mrefu, ni wadau wetu, lakini nyinyi ni sikio la wananchi wa mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Lililofanya tuwaiteni leo ni kutaka mtusaidie kupaza sauti na kufikisha habari hizi kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, Watanzania wa mkoa wa Mwanza bila kujali imani na dini zao, lakini Watanzania kwa ujumla. BAKWATA mkoa wa Mwanza, kama mnavyojua, ni chombo kinachosimamia Waislamu katika mkoa wa Mwanza, na ilivyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunazo sherehe mbalimbali ambazo BAKWATA imejiwekea katika katiba yake ambazo ni maadhimisho mbalimbali. Miongoni mwa maadhimisho hayo au sherehe hizo, miongoni mwayo ni sherehe za kusherehekea mazazi au uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama mjuavyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu duniani. Miaka 1400 iliyopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Makka, kwa sasa ni nchi ya Saudi Arabia. Na baada ya kuzawa kwake Bwana Mtume, miaka 40 baada ya kuzaliwa akatumwa kuwa mtume wa umma. Sasa tumekuwa na ada kama wanavyofanya Waislamu wote duniani na kama wanavyofanya Waislamu Tanzania. Mtakumbuka mwezi mmoja uliopita tumefanya maadhimisho kitaifa ambayo kwa kalenda ya Kiislamu hufanyika mwezi 11 mfungo 6. Kwa hiyo maadhimisho hayo kimkoa, hasa katika mkoa wa Mwanza, yalikuwa hayajafanyika. Mmesikia mikoa mbalimbali ikifanya, basi na mkoa wa Mwanza imepangwa ama tumepanga kufanya maadhimisho hayo, sherehe hizo za kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ifikapo tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Sasa kwa kawaida Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna utaratibu wa kuangalia mambo mbalimbali ili kuendea vitu vikubwa na sherehe kubwa kama hizi. Kama mjuavyo, ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna mchakato mkubwa wa ujenzi wa vituo vya afya, kila wilaya kujenga kituo kimoja cha afya, na mchakato huo unaendelea, na alhamdulillah baada ya mwaka mmoja wa juhudi hiyo tumekamilisha boma kwa maana la OPD, jengo la wagonjwa wa nje kule Kiseke, na Misungwi kuna kazi inaendelea, Sengerema kazi inaendelea. Kwa hiyo maulidi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusherehekea mazazi yake tumeona yawe ni maulidi ambayo pia yatawaeleza umma wa Waislamu na wasio kwa Waislamu juu ya hatua mbalimbali ambazo tumefikia katika mpango huo na mchakato huo. Sasa maulidi yetu yatakuwa na vitu mbalimbali, lakini kama mjuavyo, nchi yetu, mkoa wetu, tumekuwa ndani yake kuna mambo madogo madogo ambayo inabidi nayo yashughulikiwe kikamilifu. Kwa maana hiyo tumeamua kwamba tuwe na maulidi ya aina yake. Nikisema aina yake, maulidi yetu yataanza kusherehekewa tarehe 24. Nikisema tarehe 24, maana yake ni kwamba itakuwa siku ya Alhamis mwezi huu wa 11. Sherehe zetu zitaanza kwa kufanya dua maalum kwa ajili ya mzee wetu na shekhe wetu Alhaji Muhammad Ngonyoke, mzee ambaye alifanya kazi kubwa sana katika umri wake na maisha yake kuisimamia dini na kuipigania. Tumeamua tarehe 24 Siku ya Alhamisi baada salati al-asri ndani ya Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi, tuwe na dua maalum kwa ajili yake kumwombea, lakini si yeye tu, na kuwaombea wazee waliotumikia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, iwe mkoa wa Mwanza ama taifa kwa ujumla, lakini na wazee na mashehe wa mji huu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika, hiyo ndio itakuwa siku ya kukata utepe kuanza sherehe zetu za Maulidi kimkoa. Shughuli hiyo itafanyika hapa Mbugani katika ofisi za BAKWATA ndani ya Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Karibuni sana baada salati al-asri, na ni vyema swala ya alasiri tukaswali wote, ili baada ya swala mubashara tukaanza dua yetu, na itakuwa si ya muda mrefu. Almuhimu itakuwa ni kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea wazee wetu, na hususan mzee wetu huyo Alhaji Muhammad Abdallah Ngonyoke. Lakini siku ya Ijumaa tarehe 25 tukiwa hai na salama, asubuhi saa 2 kamili, viongozi wa dini mbalimbali, wawe Waislamu ama Wakristo, maaskofu, mashehe, wachungaji, maustadhi, wameshapata mialiko. Tutakuwa na kongamano zito na kubwa ndani ya New Mwanza Hotel katika ukumbi pale unaitwa Kipepeo. Pale tutakwenda kuzungumzia mambo ya maadili kwa ujumla. Na lengo letu ni kupambana na unyanyasaji, kupambana na ukatili, unyanyasaji, kuziwia mauaji, kudumisha mahusiano na amani. Haya tutayazungumza kwa upana wake, na lengo letu ni kuona maadili ya umma na maadili ya Watanzania yanabakia katika mstari wake. Na hapo wamealikwa watu mbalimbali kuja kutoa mada. Zitatolewa mada zinazozungumzia habari ya kupambana na ukatili, kuziwia mauaji, kudumisha amani, kujenga mahusiano. Itatolewa kwa muktadha wa kisheria, kwa maana sheria za nchi, mtazamo wa kinchi, lakini mada hizo hizo zitatolewa kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu na mada hiyo hiyo itatolewa kwa mtazamo wa dini ya Kikristo. Lengo letu ni kwamba viongozi hawa wa dini, mashehe, wachungaji, maaskofu, maustadhi, mapadri, watapokuwa wamehudhuria mkutano ule, wakitoka pale basi watoke na maarifa ya ziada, au watoke wamekumbushwa juu ya uzito na umuhimu wa kuzuia mauaji, kuzuia ukatili, kujenga mahusiano zaidi na kudumisha amani ya nchi. Sanjari na hilo, katika shughuli hiyo imepangwa muda maalum. Wakristo watapewa dakika kadhaa na Waislamu watapewa dakika kadhaa, lengo kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mama yetu huyu kwa kazi kubwa anayoifanya, tuna wajibu kila wakati na tukipata nafasi kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mungu amlinde, Mungu amdumishe. Lakini si yeye peke yake Mheshimiwa Rais, tuiombee familia yake. Mwenyezi Mungu ahifadhi na ailinde. Lakini si yeye tu, pia tuimwombee makamu wa rais na wasaidizi wake, tumuombee waziri mkuu na wasaidizi wake, tuwaombee mawaziri, wakuu wa mikoa, tuliombee bunge na mahakama na wote ambao wanaosaidia kuifanya Tanzania ikawa Tanzania. Na kubwa zaidi ni kuiombea nchi yetu idumu katika amani na utulivu. Haya yatafanyika siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi na shughuli hiyo itakwenda mpaka saa 7 kamili. Saa 2 asubuhi mpaka saa 7 kamili itakuwa ni shughuli ya watu kuelewa mambo mbalimbali, ikiwemo hayo kupambana na ukatili, kuzuia mauaji. Nyote mnajua hata juzi hapa limetokea tukio ambalo la kuudhi, la kukera, tukio likapelekea mmoja wa watu wenye kuishi na ualbino kule Kwimba akapoteza maisha kwa kukatwa mkono wake, damu zikavuja kwa wingi na hatimaye akapoteza maisha. Sasa hivi tuna tatizo la mauaji kwenye familia, kwa maana kwenye ndoa, tuna tatizo la unyanyasaji wa wanawake na watoto, tuna shida kubwa ya ulawiti katika jamii yetu, watoto wadogo kuanzia nursery school, secondary school, primary school, secondary school mpaka vioni, matatizo haya yanatokea. Kwa tumeona lazima kama viongozi wa dini tusimame kwa pamoja kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hii kuwashirikisha wenzetu wa TEC, CCT na CPCT, CDA. Tumeona tuwaalike waje ili tukae tulizungumze jambo hili kwa ufasaha, lakini na kubwa zaidi kumwombea Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa ujumla. Lakini jambo la tatu ambalo litafanyika tarehe 26, katika mtiririko huo tarehe 26 tukiwa hai na salama, tarehe 26 tukiwa hai na salama, asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 5 kamili tutakuwa na dua maalum kwenye kituo chetu cha afya pale Kiseke, ambapo tunajenga kituo cha afya kwa niaba ya Ilemela, kwa wilaya ya Ilemela.
Kituo kile kimefika kwenye, kimemalizika, kimebakia kupauliwa, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mbao za kupaua ziko tayari, tuna bati ziko tayari, tunahangaika na misumari na kadhalika. Almuhimu ndani ya wiki moja mbili tutakwenda kupaua jengo lile. Sasa mtakumbuka ni mwaka mmoja uliopita tumeanza kuchimba msingi na kuzindua ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa wa Mwanza. Sasa tumefikisha mwaka mmoja, tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani Qur'ani imesema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru, Mungu anasema mkinishukuru nitakuzidishieni. Ni imani yetu, muombe Mungu atuzidishie tukamilishe kituo kwa utaratibu tuliojiwekea, na Mungu awe msaada wetu. Kwa tutakuwa na dua maalum ya kumshukuru Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kutupa usaidizi tuweze kukamilisha. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote waliotuahidi wakatimiza, lakini kuwaomba wale ambao walioahidi na bado hawajaweza kutimiza, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mambo yao waweze kutimiza. Mtakumbuka tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 tulikuwa na harambee kubwa pale Nyamagana, na wako watu waliahidi, wako walioshatimiza, ambao bado tunawaombea Mungu wale ambao bado waweze kutimiza. Kwa hiyo tutakuwa na dua maalum pale Nyamagana, pale Kiseke kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu, na si kuiombea tu ile Kiseke, tunalitaka kufanya dua hiyo kuiombea Nyamagana, kuiombea Kwimba, kuiombea Magu, kuiombea Ukerewe, Sengerema, Misungwi, maeneo yote haya tuyaombee Mungu kwamba kama tulivyopanga utaratibu ule na mpango ule ukamilike. Sasa tukimaliza dua asubuhi kuanzia saa 6 mpaka saa 9 itakuwa ni mapumziko ya kawaida, na tukimaliza mapumziko hayo baada al-asri, swala ya al-asri tutaswalia Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair iliyoko hapa Mbugani katika ofisi za BAKWATA mkoa. Na baada al-asri mubashara tutaanza zafa. Zafa ni maandamano ya Kiislamu na ndani yake kutakuwa kuna jumbe mbalimbali ikiwemo mabango, ikiwemo liwaya za Muridul Qadiria. Mabango yetu yale yatakuwa yanahamasisha kuzuia mauaji, kupambana na ukatili, na tunasema kujenga mahusiano, kudumisha amani. Haya mabango yatakuwa yamepamba zafa yetu ile. Lengo ni kutoa ujumbe kwa umma kwamba tunakataa mauaji, tunakataa unyanyasaji, tunakataa ulawiti katika jamii, na hili tunaendelea kushirikiana na ndugu zetu wa Kivulini katika kulijenga na kuliimarisha jambo hili. Sisi BAKWATA na Kivulini ni shirika la kijamii hili, tutaendelea kupaza sauti na kusema mauaji hapana, ulawiti hapana, unyanyasaji hapana, na tudumishe mahusiano na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maandamano hayo yatatoka hapa BAKWATA, kwa maana zafa hiyo itakwenda mpaka itaingia kwenye mtaa wa Mission Street, na kisha tutaishika Nyerere Road, tutakwenda Nyerere Road mpaka tutafika roundabout pale jengo la CCM mkoa, halafu tutaingia Kenyatta Road na hatimaye maandamano au zafa ile itaingia uwanja wa Nyamagana na itapokelewa na yule ambaye atakayekuwa amepangwa kupokea maandamano hayo au kupokea zafa hiyo. Lengo letu ni kutoa ishara kwamba wakati tunamsherehekea Bwana Mtume Muhammad lazima tuyatangaze aliyokuja nayo. Miongoni mwa aliyokuja nayo Bwana Mtume ni kuziwia mauaji, miongoni mwa aliyokuja nayo Bwana Mtume ni kupinga ukatili, na alikuja nayo Bwana Mtume ni kuhakikisha kwamba anakataa ulawiti. Alikuja nayo Bwana Mtume, amekuja Mtume sallam kudumisha mahusiano mema Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Alikuja nayo Bwana Mtume ni kuhakikisha nchi na dunia inabakia kuwa ya amani. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume huku tukilikamilisha hilo na tukimuishi Mtume kwa vitendo. Sasa usiku wa tarehe 26 kuanzia saa 2 na maulidi yale yataanza 3 kamili. Na nitumie nafasi hii kuwaomba, tumekuwa na mazoea tukitoa muda watu wanachelewa, lakini safari hii 3 kamili kweli maulidi yataanza hata tukiwa watu wawili. Lakini lengo letu ni kuwaomba Waislamu wa maeneo mbalimbali tuhudhurie mapema, watu wa maimamu wa misikiti tuwalete waumini misikitini, mashehe wa kata simamieni waumini kuja kwenye hadhara, mashehe wa wilaya hakikisheni waumini wanakuja kwenye hadhara. BAKWATA kwa kuwa ni chombo kinachosimamia taasisi zote, tunaziagiza na kuziomba taasisi zote viongozi wake, tunaomba muhudhurie, mje muhudhurie maulidi haya. Ni maulidi sasa ya mkoa. Mtakumbuka tuliwahi kufanya maulidi ya kuzindua, sasa tunafanya maulidi sasa ya mkoa. Tunaomba wote mhudhurie kwa lengo la kumswalia Bwana Mtume, na pale kutakuwa kuna mawaidha kutoka kwa mashehe mbalimbali, ujumbe kutoka kwenye taasisi mbalimbali za Kiislamu, lakini tumewaalika na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu waje wahudhurie kuangalia, kushirikiana, na hii tutakuwa tunatoa ujumbe kwamba Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya utulivu, ni dini ya mahusiano, ni dini njema inawaleta Waislamu na wasiokuwa Waislamu pamoja. Shughuli hiyo itafanyika.
Pale pale katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza. Tumeamua kuweka Nyamagana kwa sababu ni katikati na itawezesha watu wa ukanda wowote waweze kufika kwa urahisi. Lakini tuwaahidi, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maulidi hayo yataisha mapema. Na katika shughuli hiyo zitatolewa taarifa mbalimbali zinazohusu maendeleo ya ujenzi wa vituo vya afya, harakati mbalimbali zinazofanyika na yako mambo yatafanyika pale, tutawatangazia wakati utakapofika. Lakini taarifa hii ni taarifa kwenu, ni taarifa kwenu kwamba tuhudhurie huo mtiririko nilioutaja, na yale yanayokuhusu wewe ambao umehusika katika moja wapo, wewe shiriki, njoo ushirikiane nasi. Lakini kubwa zaidi tujitokeze kwa wingi katika shughuli hii ambayo kwa hakika malengo yake ni mazuri, na hatimaye tupate baraka za Mtume Muhammad, lakini pia tupate baraka za kukusanyika pamoja. Kila mtu ana baraka zake kwa zile kwa kufika kwake, basi Mwenyezi Mungu zile baraka akiziunganisha, kila mmoja atoke amenawirika. Na kama mnavyojua nchi yetu katika baadhi ya maeneo kuna shida ya mvua, basi kwa baraka za kumswalia Mtume maeneo hayo na yenyewe yatononoke, yatoke kwenye dhiki hiyo. Lakini kuna shida zilizopo, labda mtu ana watu wana maradhi na nini, kwa baraka ya hadhara ile ya Mtume Mungu atupe afya na siha, lakini kubwa zaidi nchi yetu kudumu katika amani na kudumu katika utulivu. Nitumie nafasi hii kuwaomba tena na kwa unyenyekevu mkubwa na kuwakaribisha katika hadhara hii tukufu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, watukufu wa Islam pamoja na waandishi wa habari na vyombo vya habari ambavyo ndio sikio la jamii katika nchi yetu na kote ulimwenguni. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Fadhil ibn Salum Ndumiwe, mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Mwanza, na jitokeza mbele yenu ndugu zangu kuwaalikeni jambo ambalo ni la muhimu sana, ambalo ni la kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo tunakusudia kulifanya mwezi huu tarehe 26 siku ya Jumamosi baada ya salatul isha mubashara. Kwa hivyo, kwa heshima na taadhima, popote mlipo walimwengu wote, tunawakaribisheni kwa dhati, kwa ihsani zenu, mchukue taklifu yenu muweze kuhudhuria. Hii ni kama mnakuja katika utalii wa ndani, mnapohudhuria katika jambo kama hili la kumtangaza mtume wetu aliyoleta ustaarabu katika dunia, aliyoleta amani katika dunia. Kafika mahala kama hapo, mambo mengi yanapatikana, mambo mengi yanaonekana mahala hapo, na tumeona wengi hufaidika wanapokuja kutembelea sehemu kama hizo na kuhudhuria sehemu kama hizo, mambo mengi yanapatikana. Kwa hivyo tunapenda kuita kwamba ni utalii wa ndani. Mtakutana na watu mbalimbali, mtakutana na mashehe mbalimbali, mtasikiliza mambo mbalimbali yenye kukonga nyoyo zetu, yenye kufurahisha kwa ujumla, yenye kuleta faida mbalimbali. Utakapokuwa mahala hapo, ukapakaa mahala hapo ukasikiliza, utatoka patupu, utatoka umefaidika kwa kuona yale utakayoyaona, kwa kusikia yale utakayoyasikia. Pia utakapoondoka hapo utakwenda kuyaishi hayo ukiwa unafaidika. Kwa hiyo hatutakuwa na mengi sana katika jambo hili la leo ambalo nalichukulia fursa hii kulisemea, na waomba wote mnaonisikiliza msikose kabisa kuhudhuria. Ni siku ambayo ni tukufu, yanapatikana matukufu ndani ya siku hiyo, siku ya Jumamosi ambayo ni wiki hii iliyoanza leo Jumamosi. Wote mnakaribishwa, wote mfike, mhudhurie mambo hayo na mfaidike na yale mtakayokuta. Kwa heshima na taadhima tunakukaribisheni sana, msikose, msipitwe. Kama Allah atakupeni uhai, basi muutumie uhai huo kuhudhuria sehemu kama hizi, na ndio sehemu za kuhudhuria, na haswa sisi Waislamu, hizo ndio sehemu zetu za kutembelea na kuhudhuria, na ni vikao vingi ambavyo vinatakiwa watu wahudhurie, lakini kikao hiki ni muhimu sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha maratum fi riyadh aljanna ala farta'u, kwamba mnapotembelea katika viwanja vya pepo basi mnatakiwa mkae, mstarehe, muenjoy.
Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama riyadul janna, ni viwanja gani hivyo vya pepo ya Rasulullah? Asema, akawajibu, dhikrullah, ni pale mtakapokuwa mmekaa sehemu ambapo anatajwa Mungu, anatajwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo mnakuwa mmekaa kwenye viwanja vya pepo. Kwa hivyo mtafaidika sana, mtaenjoy kwa yale mtakayopata mahala hapo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa jina naitwa Sheikh Idrisa bin Sadiq, mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Mwanza. Awalan namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi na nyinyi kudirikana katika ofisi hii ya Sheikh mkoa wa Mwanza kwa jambo ambalo kwamba jambo la adhim, jambo la kumsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazazi yake. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyoarifisha Sheikh wa mkoa, maulidi yetu yatakuwa tarehe 26 ndio kilele mwezi huu wa 11. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote na wasio Waislamu tujitokeze katika maulidi kama haya ili kuja kumsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda ambao kwamba uliotangazwa, muda wa saa 3 kamili usiku mubashara. Hivyo basi kupitia mwaliko huu na nyinyi waandishi wa habari na wananchi mbalimbali, basi tunawaombeni mshiriki katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuishia hapa na watakieni sikukuu njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.